Jenerali wetu, Simon, msaidizi wa paroko, sana mwenyekiti, viongozi, familia ya Mungu Kristo. Naomba niseme mambo matatu tu mafupi. La kwanza, narudi kwa Yohane Mbatizaji ambaye kati ya watu ambao aliwasema sana walikuwa wafanyabiashara. Sasa tunapokuwa kwenye kipindi kama hiki, karibia pia Noeli, mwaka mpya, baadhi ya wenzetu hawa wafanyabiashara huwa wanatuangua sana, kila kitu bei juu juu juu. Tafadhali, kama kweli wewe ni mfanyabiashara Kristo Mkatoliki, fanya biashara halali, faida upate, lakini usitugonge bana, sawa eh? Tafadhali sana. La pili, ninyi wapendwa ni Wakristo wa kanisa kuu, kanisa la kiaskofu, kanisa la baba askofu pamoja na jimbo lote. Ninyi ndio jicho la jimbo. Kwa muda hiyo hadhi mlikuwa hamuionyeshi vizuri, mlikuwa mnakuja kuja nyuma nyuma ya wengine, tukifanya kamchango huko kanisa kuu siwaoni, lakini kwa jengo la utawala kanisa kuu, oye, number one. Asanteni sana, mmerudisha hadhi ya kanisa kuu. Naomba muendelee kutunza hadhi hiyo, sawa eh? Na la tatu, naomba niwashukuru wote, nikianza na makatekista wangu walioandaa vijana hawa, tukaja kwa viongozi wetu mpaka tumkute mapadri mpaka baba paroko. Kazi nzuri, tuwapongeze. Nguvu moja, kazi moja. Naomba niwapongeze pia wote waliofanya lolote kuandaa siku ya leo, pamoja na wasimamizi na wazazi, lakini zaidi sana kwaya. Kwaya sio wengi sana leo, lakini moto wao umeuona, safi sana kwaya. Tumalize kwa kuwapongeza mapaparazzi wetu hawa ambao daima wanakuwa pamoja nasi na kuwashibisha wale wengine ambao hawako pamoja nasi. Tuwapongeze na asanteni sana kwa kazi yenu. Tusimame kwa Bwana.